Hata kama hana kitu, huwezi ukajua kesho yake iko vipi. Watu wengi tunaona watu tunawapuuza, tunawadharau, tunawaumiza, tunaona oh, oh, oh. Lakini hatujui future ya mtu ipo kwa Mungu. Kuna watu tuliwapata walikuwa na pesa, leo ni maskini. Lakini kuna watu walikuwa chini ni maskini, leo ni matajiri. Usiolewe na mtu kwa sababu ya vitu, olewa na mtu kwa sababu ya roho yake nzuri juu ya maisha yako. Kitu cha mwisho, haufuati sheria ya Mungu rafiki yangu. Unazini kwenye uchumba, unatoa mwili wako kwenye uchumba, unahonga kwenye uchumba. Hayo yote rafiki yangu hatakufikisha kupata kitu sahihi. Mungu atakuacha. Mungu akishakuacha, dunia itakunyonga. Maisha ya watu wengi tumepoteza nguvu ya Mungu kwa kutanguliza wanadamu. Tumepoteza uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu kwa kuona binadamu ndo ana thamani kuliko kitu chochote. Ndugu yangu, mwanadamu yupo. Usipoweza kutambua uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, ndugu yangu, hakuna binadamu anayekuonea huruma hapa duniani. Mungu ndo pekee anaweza kukuonea huruma hata kwa majanga yako hayo. Mwamini yeye, mtangulize yeye, usimlilie mwanadamu, mlilie Mungu tu, atakusaidia. Nataka nikushauri kitu. Unahitaji vitabu vya mahusiano, vya imani au vya utajiri? Unataka nini? Unataka kuwa tajiri? Unataka kuleta mapenzi? Au unataka kumjua Mungu? Chagua hapo. Kwa hiyo tutakushauri juu ya kitu unachokihitaji. Lakini pia kuna vitabu tutakupa kirahisi. Tutafute masaa 24 siku 7 za wiki, na vitabu utapata kwa njia ya WhatsApp. Masaa dakika 2 tu unapata vitabu vyako. Maisha yako, kuwa tayari kuchukua elimu, itakusaidia sana. Maandiko yanasemaje? Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na Mungu mwenyewe anasema umeyakataa maarifa na mimi nitakukataa. Kwa watu tunaoteseka duniani si kwa sababu hatuombi, hatusali, hatufungi, hatuswali, ila wengi hatuna maarifa juu ya vitu tofauti tofauti. Tumejipanga ili maisha yako yasije yakateseka hata siku moja. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.